Wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislam, tuko tena kuenda kumtembelea ule mama mlemavu baada ya kuwa tumeweza kupata pesa ya shule ya tamu moja tu peke yake, na kama tunavyosema kama Tawhid Islamic Preachers huwa tunapenda kuleta feedback, na ndio feedback yenyewe tunayoileta katika maeneo haya. Unaona hali leo ni neema, ni mvua tupu. Hapa ni Kenya, Kahawa Wendani. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupatane warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa, tumerudi tena kwa yule mama ambaye ni mlemavu kidogo kwa ajili ya kuleta feedback ya yaliyojiri toka jana. Na kusema ukweli ni kwamba tumeweza kupata pesa ya tamu moja ya mtoto ya shule, so sio haba kwa kuanzia, lakini ni vizuri pia kujitokeze mwingine ambaye atakayelipa tamu ya pili na mwingine wa tamu ya tatu. Lakini tamu ya kwanza alhamdulillah tumepata, na ndio tumekuja kumletea mama hapa, kwa sababu kama tunavyosema Tawhid Islamic Preachers tunapenda kuwa na ule uwazi na kuweza kufikisha hizi amana. So mama, hiyo ni pesa ya tamu moja kama ulivyotaja ya nini ya shule, unaona. Na pia tutaweza kutembea ikijaa tamu ingine, pengine tutakutumania ama tutakuja, japokuwa Ramadhani iko kukamilika kamilika, tutaondoka kidogo, lakini tutarudi tu. Sijui uko na kauli gani ama uko na jambo gani la kusema?
Nimeshukuru tu Mungu, alhamdulillah ametusaidia.
Naam. Naam.
Mtoto bila wasiwasi sasa anaenda shule.
Naam.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, tunashukuru nyinyi pia.
Naam, naam. Kwa hivyo sisi hatuna cha kulipa pia, isipokuwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukuongeza na kufanya wepesi, na hii pia utaongezea hapo hapo pia, hii pia ni nyingine, maana sio school fees tu ukilipa, bado kuna mambo ingine. So already hiyo ndio nusra ambayo tumekuletea mama, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie itosheleze kwa wakati huu, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu azidi kukukumbuka na azidi kulainisha nyoyo za Waislamu, na yeyote ambaye ametoa Mwenyezi Mungu aongezee yeye, abariki yeye, afanyie wepesi, astiri yeye kama alivyoamua kustiri ndugu yake Muislamu.
Tumeshukuru sana. Kabisa. Mungu aongezee. Inshallah. Pale imetoa Mungu ameongezee milioni inshallah biidhnillah, na afya mzuri na umri mrefu biidhnillah karim.
Sasa amin, amin. Naam, amin. Amin. Amin.
Tumeshukuru Mungu.
Amin. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyosema kila wakati na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana tunajifunza kwake, hakuna aliyetoa akafilisika. Tusije tukachoka kwa kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusikate tamaa pia wale ambao tuko na matatizo katika rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye yuko na sisi, anajua matatizo yetu. Kile tunachotakikana ni sabili, yani kuwa na ile subira ni jambo kubwa sana, na subira inafungua milango mingi sana. Allah anasema watawasau bil haq watawasau bil sabri, yani tuhusiane kufanya mambo ya haki na vile vile tuhusiane kuwa na subira. Kwa nini? Inna Allaha ma'asabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale Wenye kusubiri na kila jambo. Hakuna jambo jema ambalo halihitaji subira. Mambo yote mema yanahitaji kuwa na subira. Kama ni maradhi inataka subira, kama ni kwa mfano ni kazi inataka subira, kama ni ibada inataka subira. Subira inatakikana kila sehemu, na subira inaleta kitu kinachoitwa kinaa. Kinaa ni kuridhika ama kutosheka na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuruzuku. Lakini kama hauna subira hauwezi kuwa na kinaa. Na ukiwa na kinaa, ile kinaa ndio inaitwa kushukuru. Kushukuru sio kusema tu alhamdulillah, hapana. Ile kuridhika, ile kinaa, kutosheka na kile Allah amekupa, hiyo ndio kinaa na ndio shukurani. Na Allah anasema mkinishukuru nitawazidishieni. So tunawahusia na kuhusia nafsi zetu, kwanza tumshe Mwenyezi Mungu na tuwe na subra na tuwe miongoni mwa wale wenye kuridhika na kile kichache au kingi alichotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiangalia hata Nabii Suleimani ufalme wake ulizidishwa na ukawa ufalme bora zaidi duniani. Hakuna mfalme atatokea ama ashawaitokea mwenye ufalme kiasi ya Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Yote haya ni kwa sababu gani? Nabii Suleimani alikuwa na ile kinaa na kutosheka. Ile kutosheka Allah akawa akimzidishia na kumzidishia kwa sababu ya ile shukrani aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wallahi kushukuru ni jambo muhimu na kuridhika kwa kichache. Tusitete, tusiwe watu wa kuteta kila saa, bona Allah amefanya hivi, bona isiwe hivi. Wallahi tuwe ni wenye kusubiri, Allah knows best. Na nasema Allahu wa rasulu alam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma a'izzal islam wa muslimin wa adhilla shirka wa mushrikin. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma taqabbal salatana. Allahumma taqabbal rukuana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma rabbana wala taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin wanajina birahmatika minal qaumil kafirin. Allahumma nusru mujahidina fi kulli makan. Allahumma nusru mujahidina fi Palestine. Allahumma nusru mujahidina fi Palestine. Rabbana la tuahidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhamilana ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumil kafirin bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa, karibuni tena katika feedback zetu za dawa. Leo tumemtembelea dada ambaye amekuwa maarufu sana, anaitwa Zainab. Zainab umaarufu wake ni kwamba mpaka ukiangalia katika comments katika YouTube, kila anayecomment anataka kumuoa. Sijui walipata nini, lakini huenda ni bahati yake, pengine ni tutasema ni Allah amemfanya kuwa wife material. Maana mimi mwenyewe nimesubuliwa sana katika mtandao, kila nikikaa internet nasikia oh, huyo msichana Zainab, oh, ashapata mtu. Na inshallah tunamwombea Mungu apate waheri zaidi, iwe ni heri zaidi, asipate wakola wakola, kwa sababu ni msichana ambaye ni amesilimu na pia amekuwa kiasi anajaribu kujihifadhi kidini, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kumuhifadhi. Na leo pia tunaona kijana yake hapa. Ati unaitwa nani?
Yasir.
Yasir, mashallah Yasir. Anaitwa Yasir, ni kijana wa Zainab hapa, na leo pia tumebahatika kupata dada yake katika wale madada zake. Jo, na wewe unaitwa nani?
Khadija.
Wewe ndio mmoja wa madada ambaye amelikuwa amerejea nyuma. Sasa unaonaje Uislamu? Nawe utarudi nyuma? Utashikilia Uislamu kabisa?
Ndio.
Na sisi tunakukaribisha, tunakuambia uko na madugu zako. Anytime mnaweza ongea na Zainab kuwa na lolote, anaweza kutueleza tukaangalia namna tunaweza kufanya mambo mbili tatu, si ndio?
Aya, ndio.
Karibu sana Zainab. Naona already hapa uko na Twahid Boutique. Yani hatua amechukua hatua already hapa kuna Twahid Boutique hapa ameanza, amepata pia Muislamu ambaye amemsimamia, amempatia mpaka nyumba hapa. Hivi una lipi la kusema ama una jambo gani ungependa kusema?
Mi nashukuru.
Naam.
Nimepata mtu amenipea nyumba, akanisupport na kazi.
Naam.
Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Amina, amina, amin. So Waislamu, hivi ndivyo inavyotakikana. Ukistiri Muislamu naye Allah atakustiri. Already hapa amepewa nyumba. Hapa tuko county Athi River, alitoka huko Mwiki, amepewa na ndugu yetu mmoja nyumba hapa. Kama vile mwenye huyo ndugu yetu ameamua kumpatia nyumba hapa akamstiri akae halipi renti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ampatie nyumba ama amjengee nyumba kule katika janna, na ajalie ampatie stara siku ambayo hakuna stara, ampe kivuli chake siku ambacho hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Maana kama alivyosema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, katika watu saba watakaopata kivuli kwa ajili yani siku ya Kiyama ni yule ambaye amependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye amempatia hapa ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu hawana uhusiano wote. Na hakumpatia huyu aliyempatia hapa, hajampatia ndio amuoe. Amemstiri tu dada Muislamu. Kwa hivyo tunamuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ampatie kivuli. Sema amin.
Amin.
Amin, amin. Apate kivuli siku ambacho hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah tunamwombea dada yetu pia, Mwenyezi Mungu ampatie mume wa heri. Wale ambao wanani contact, sio kwamba nimefunga njia. Mimi nimeweka watu wazi, nasema mtu ajitokeze kiwazi, sio kuni text mimi ama kuandika ile tunaitaga keyboard love. Mimi sitaki hiyo. Wewe tufuate, tueleze kwa uzuri, na kama ni nafasi iko, dada yuko akiridhika na wewe ndio hivyo. Na kwa sasa tunaomba Mwenyezi Mungu, tuko katika hiyo mikakati, Mungu ajalie ikuwe ni kheri inshallah. Kwa hivyo kama unavyoona tumetembea kilomita na kilomita hapa, tumetembea karibu kilomita 50 kutoka Githurai 45 nikiwa na timu yangu yote hapa. Unamuona hapa kijana huyu si mzee, ni kijana anaitwa Hussein Mweja, na pia kuna mzee wa Kudi, Saidi Mwirigi. Hii ni timu mzima ya Twahid Islamic Preachers. Na ningependa kwanza kuuliza swali moja, mbona mkaamua kupatia hili duka jina la Twahid?
Rabi.
Naam.
Aliyesema si Zainab, alisema na mzee mwenye hapa. Akasema aandike hivyo.
Lakini hamkujua kwa nini?
Hatukujua.
Ilikuja jina Twahid kwa sababu mlipata msaada kupitia kwa Twahid Islamic Preachers. So nayo ikawa ni mmoja wapo wa jina la kudi Twahid Islamic Preachers. Yani tumewapiga muhuri, nyinyi ni wetu. Ndivyo ilivyo sasa. Kwa hivyo nyuma ya kamera tunamuona Ustadh Hamis Abdalla. Hapa tuko na Hussein Mweja na Ustadh Saidi. Sijui kwanza Ustadh Saidi kama uko na kauli yoyote ungependa kuzungumza. Uko sawa? Hussein, tungependa tusikie hata kama ni maneno mawili kutoka kwako.
Naam.
Kimya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah.
Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa Waislamu wote wafuatiliaji na wanao tu support katika kikundi kizima hiki cha Tauhid Islamic Preachers, kwa sababu mnatupa nguvu na tunajisikia kwamba tumeshikiliwa na tumeshikika, na wallahi jaza yenyu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumetembea, tuna furaha kumuona dada yetu kwamba amesitirika. Wallahi ni furaha ambayo mnaitia katika sisi, tabasamu ambazo mnatuletea sisi na kwa wao ambao wanasaidika, wallahi ni tabasamu kubwa na jaza yenyu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba chochote ulichokifanya kidogo kikubwa hakipotei, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo hii ni heri kubwa ambayo tunaitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie yetu yote amali ambazo tunazifanya hizi, na nyinyi pia mnaotutangulia kufanya na kutuwezesha kufikia wale ambao wanahusika kabisa. Kwa hivyo inshallah sina mengi ila ni kuwashukuru Waislamu kwa ajili ya ihtisam, kwa ajili ya kushikamana ambako mmeonyesha kwamba tunashikamana si kwa sababu ya kingine chochote isipokuwa ni kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu awazidishie na awatakabalie kila lenyu, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kila penye uzito. Barakallahu fikum wa zawadakallahu rizqa wa taqwa inshallah.
Amin, amin. Waislamu tusisahau wakati wowote tuwe na bidii ya kupatia watu tabasamu, tusiwe wepesi wa kuudhiudhi watu, tuwe sisi kila wakati, yani ukitaka yani kupata raha duniani na kupata raha siku ya Yaumul Kiyama, mpatie raha yule ambaye hana raha. Yani ikiwa kuna jambo unaweza fanya mtu jirani yako, ndugu yako akapata tabasamu, basi lifanye, na wallahi utaona jaza yake, na wallahi utaona furaha yake. Kwa hivyo mimi nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tumshe Allah na tujibidiishe kupatia tabasamu walio karibu yetu na walio bali na sisi, kwani atakapofurahi mja wa Allah atakuwa amefurahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna lililo bora kama kuleta tabasamu kwa wasiokuwa na tabasamu. Mimi sina mengi ila nawaambia bado pia tunasubiri michango yenu kwa ajili ya Tauhid Islamic Preachers, huku tukimalizia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia kama uko na zakatul fitri una shida upatie nani, na iko hapo ya simu, sisi tutakuonesha mahala ya kupeleka. Unaweza tumana kwetu zakatul fitri na tukaweza kufikishia wanaohitaji wote. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.